Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwalimu Elisha Matayo kutoka PHM Mtwivila, na tumemaliza ibada muda mchache uliopita. Nipo na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha mbele yako, atatuambia ameonaje ibada ya leo, atasema kile ambacho amebarikiwa nacho katika ibada ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitwa nani?
Emmanuel Deus Koa.
Ndio.
Ya, namshukuru Mungu kwa kuhudhuria ibada ya leo.
Ndio.
Mi ni mgeni lakini ibada nimeiona ilikuwa nzuri sana.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Tumemwona Mungu akituhudumia kuanzia asubuhi kwenye somo la maandiko ambalo nimejifunza vitu vingi namna ambavyo Mungu anatusaidia pale tunapotembea naye vizuri. Lakini pia nimebarikiwa na praise, wameimba vizuri, uwepo wa Mungu tumeuona. Hakika ibada ilikuwa ni nzuri sana.
Ibada ilikuwa nzuri sana. Katika ibada ya mchana mtumishi wa Mungu alifundisha ujumbe upi kama unakumbuka?
Namna neno la Mungu linavyokuwa na nguvu na kubadilisha maisha ya mtu pale linapotumiwa vizuri.
Wewe umejifunza nini sasa katika neno la Mungu unawezaje kubadilisha?
Nimejifunza jambo moja kubwa sana kwamba vitu vitatu vikiungana hapo ndipo neno la Mungu linaweza likawa na nguvu zaidi.
Ndio, vitu gani hivyo?
Jambo la kwanza ni maombi. Maombi yanapokuwa yamebeba neno, hapo ndipo yanakuwa na nguvu kubwa, lakini pia nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa kwenye neno.
Amina, ubarikiwe sana. Karibu sana siku nyingine. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tupo na mtumishi wa Mungu mwingine hapa ambaye pia atatuambia kile ambacho amejifunza katika ibada ya leo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana, useme na sisi katika ibada ya leo. Ndio. Unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Kwa jina naitwa Frank Dickson.
Ndio.
Kikubwa nilichojifunza ibada ya leo ni namna neno la Mungu linavyoweza kuyabadilisha maisha yetu.
Ndio, mchungaji amesema nini kuhusu neno la Mungu linavyoweza kubadilisha maisha yetu?
Hasa hasa kuna mambo matatu kama mwamini unatakiwa uyafahamu. Cha kwanza ni sala au maombi, la pili ni neno la Mungu, na kitu cha tatu cha muhimu ni kuwa na Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote, mchungaji ametufundisha tuwe na bidii katika kulisoma neno la Mungu. Tulisome neno la Mungu kwa namna ya mazoea. Tulisome neno la Mungu ili liweze kubadilisha maisha yetu na pia liweze kubadilisha maisha ya watu wengine.
Amen. Barikiwe sana. Naam, nipo na mtumishi wa Mungu mwingine hapa anatuambia ibada ya leo ameionaje hapa PHM Mtwivila Iringa Tanzania. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Unaitwa nani?
Naitwa William Tewele.
Ndio.
Ya.
Ibada ya leo umeionaje tangu asubuhi umefika mahali hapa? Huwa tunaanza maombi saa 2, saa 3 tunaanza Sunday school, saa 4:30 tunaanza ibada ya sifa na neno mchana. Umeionaje ibada leo kuanzia asubuhi?
Amina. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu toka kwenye ibada ya maombi nimeona nguvu za Mungu na nimeona kubadilishwa katika maisha yangu ya kiroho.
Ndio, katika ibada ya Sunday school pia tumejifunza nini leo kwenye darasa la wanafunzi?
Kwenye darasa la wanafunzi ninachokumbuka mwalimu alikuwa anazungumza kuhusu namna ambavyo Mkristo anatakiwa kufanana na Yesu. Vile ambavyo Mkristo ambavyo anatakiwa kutembea katika njia ambazo Yesu alikuwa anatembea.
Ya, kwamba sisi wa Kristo tumfananie Kristo, tufanane na Kristo. Ya, na katika ibada ya mchana neno mchungaji amefundisha somo gani leo?
Nashukuru Mungu mchungaji ambavyo ametufundisha mchana wa leo kwamba namna vile ambavyo neno la Mungu linaweza kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tunapolisoma neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu Wakristo wengi wamekuwa sio wasomaji wa neno la Mungu na wamekuwa wavivu sana, lakini mchungaji amezungumza kuhusu faida mojawapo za kusoma neno la Mungu ni kwamba linaweza kutubadilisha sisi wenyewe na mwisho wa siku tukawa na nguvu katika kumtumikia Mungu.
Kitu kikubwa ambacho wewe leo unaondoka nacho kwenye ibada ya leo kutokana na somo la leo ni kipi ambacho katika yote ambayo mchungaji ameongea unasema kwa kweli hili leo nimelielewa na nitalifanyia kazi?
Ambalo mimi nimelielewa ni ile kwamba ukisoma neno la Mungu unaweza kubadilishwa, na ambacho pia nilikuwa naendelea kutafakari kwamba kumbe hata unavyosoma neno la Mungu linaweza kukusaidia wewe hata kuomba. Kwa hiyo kama hatusomi neno la Mungu, hata maombi yetu yanakuwa hafifu sana. Yeah.
Amina.
Amen.
Unawaambia nini watu ambao wanatazama video hii walioko Iringa? Unawaambia nini kuhusu PHM Mtwivila Iringa Tanzania?
Amen. Na wakaribisha sana kwenye kanisa la Pentecost Holiness Mission Mtwivila. Mungu anatenda makuu katika kanisa la Pentecost Holiness Mtwivila. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, karibuni.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wangu kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kutokea hapa PHM Mtwivila, hicho ndicho ambacho kimejiri kwenye ibada ya leo hapa PHM Mtwivila Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, imekuwa nzuri sana. Mungu amesema na sisi na tunaamini Mungu ana jambo kubwa ambalo anataka kulifanya kwenye maisha yetu. Ndio maana anatuhimiza sana kuhusu kujenga ushirika wetu na yeye kupitia neno lake ambalo ndio chakula cha maisha yetu. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema na Jumapili njema, ukawe na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Amen.